Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bwana, hivi tunamfahamu wote mdada kutokea Kenya, mrembo ambaye anafanya vizuri sana of course kwenye industry ya mitindo, anamaanisha Huddah the Boss Lady. Of course, Huda ambaye amefanya vitu vingi sana nchini Kenya, ashakuwa Miss, ashakuwa Bongo Tanzania, ashakuja hapa na of course kwa kwenye skendo ya kutoka na Juma Jux ambaye ni mwanamuziki kutokea hapa Bongo Tanzania. Watch nikwambie kitu, unajua Huda sasa hivi kaingia kwenye headline baada tu ya kuona watu wengi wanauliza maswali mengi, imekuwaje Huda, mbona kama haolewi na vitu kama hivyo hapo. Lakini kumbuka Huda ni mwanadada ambaye asiyeishiwa vituko, kila siku amekuwa na vitu vya kwake vingi sana ambavyo always vinafanya mashabiki zake wa enjoy kumsikiliza na kumtazama Huda. Pale Instagram amekuwa ni miongoni mwa watu maarufu zaidi kwa upande wa East Africa ambaye amekuwa akifuatiliwa zaidi na zaidi na zaidi. Kulikuwa na test kwamba anatoka na Juma Jux kutokea Bongo Tanzania, lakini pia Huda ni miongoni mwa watu maarufu zaidi kutokea nchini Kenya ambayo wanafanya vizuri zaidi. Huddah Monroe ambaye pia amekuwa na tetesi za kutaka kuolewa sasa hivi, lakini once pale ambapo anataka kuolewa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokeza, na moja ya vitu hivyo ni pamoja na Huddah Monroe kufunguka vitu vingi sana kwamba yeye hata kama mume wake ambaye atakuja kumuoa ataoa wanawake wawili, sio kesi, as long as yeye anaweza kuhudumia wanawake wote hao wawili, yeye yuko tayari tu kuolewa na huyo mwanamume. Lakini pia yeye anamaanisha kwamba kama uwezo wa kuwajali wote wawili kwa wakati mmoja, yeye Huddah Monroe hana shida na hicho kitu. Of course amefunguka kupitia kurasa yake wa Instagram, lakini pia amefunguka kwamba yeye ana uwezo wa kuishi kama mke wa pili kama tu mwanaume wake atakubali kuoa mke wa pili, lakini pia kama atakuwa anahudumia wote wawili kwa wakati mmoja. Tumeona ndoa nyingi sana kibongo bongo ambazo zimeingia zikiwa na wake wawili. Wangapi wameshindwa, wangapi wameweza? Of course najua kuna namna ambavyo wewe mwenyewe utakuwa unajifikiria. Mada of course kutokea pande za WCB First Lady ambaye ni mdogo wake na Diamond Platnumz au dadake na Diamond Platnumz. Tuliona bana Queen Darleen aliingia kwenye ndoa ya wake wawili of course, ambayo inasemekana imeshindwa kuendelea kulingana na kile ambacho kinaendelea, au vipi bwana? Sasa Huddah Monroe yanakwambia yuko tayari kuendelea na kuona kile ambacho kinafanyika au kinaendelea kwenye ndoa ya watu wawili. Mume wake kama ataweza kukidhibiti basi fresh. Kibongo bongo, unafikiri wewe unaweza kuingia kwenye ndoa ya watu wawili, wadada wa Bongo, kwa jinsi ambavyo mnajulikana au kwa jinsi ambavyo mnajua tabia zenu, hivi vimekaa vipi? Vimekaa poa. Mimi ni Soba Tanzania, of course. Hii ni story ambazo unakuwa nakuletea hapa. Endelea kuenjoy muziki na maisha, maisha na muziki. Instagram natumia Soba Tanzania, so ni cheki hapo tunaweza kubonga mengi zaidi. Hii ni story ambayo trending sana pale nchini Kenya baada ya Huddah Monroe kusema yuko tayari kuolewa kwenye ndoa ya wanawake wawili.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.